Imamu Dhahabi asema bwana mmoja aitwa Abu Zara alimuona Al-Hatim Ar-Razi. Al-Hatim Ar-Razi ni mwanachuoni mkubwa sana. Akamwambia yule Al-Hatim Ar-Razi, ma raaitu rajulan ahrasu bijam'i al-hadithi mithlak, sijamuonapo mtu ambaye kwamba anapupa yuenda mbio katika maisha yake, yutumia afya yake kukusanya ilmu alhadithi kama wewe. Imamu Razi aliposikia yale maneno ya Abu Zar'a akamwambia, ibni ahrasu minni, kijana changu basi anapupa kunishinda mimi. Hivyo wanavyoniona mimi, hali yangu nilivyo, naenda mbio kutafuta elimu, sipeani nafasi ya kupumzika, basi kijana changu anapupa na ule wakati wake kutafuta elimu kama mimi, kuliko mimi. Bwana mmoja yuko pale tu Abu Abdurrahman Azimam, alipomsikia Arrazi amsifia mwanae mtoto, akamwambia Imamu Razi, hebu nipe habari huyo kijana wako, pupa yake katika kutafuta ilmu au pupa yake katika kufanya mambo ya kumridhisha Allah ilikuwaje? Imamu Razi akamwambia, innahu kana la yakadu an yakul illa wa aqra'u alayhi alhadith alilm, wakati anapokula yeye yuwala, amepewa viazi vyake pale yuwala na vinginevyo, mwambia babake nifundishe kitu gani fulani fulani kadha wa kadha, namfundisha. Anapotembea namfundisha. Anapoingia nyumbani kutafuta kitu chochote kile, humwambia babake, niambie masala fulani yazungumziwa vipi kadhaa. Anapokwenda choni, huenda yuatembea enda choni, mwambia babake mambo fulani yasemaje katika dini, dini yasemaje. Mtoto ni kijana, hakuipa nafasi yake kwamba leo sina nini, sina kazi. Akitembea yuenda choni, wamuuliza babake masailul ilmi. Akitembea yuenda nyumbani, wamuuliza babake masail, mpaka babake yuachoka, asema mimi nachoka kwa yale mwanangu alioniuliza. Faida yake ilikuwa nini? Faida yake ilikuwa ni nini? Ni mtoto, ni barobaro. Faida yake, kuna ilmu yaitwa ilmu aljarh wa ta'dil, katika watu ambao kwamba wasoma ilmu alhadith. Alitunga mujallad 9. Mujallad, mwajua kitu mujallad, si ndio? Tuaje volume, sijui tuaje volume nini? 9. Bado ni mdogo, ametunga ngapi? 9. Shafahamiana. Akaja katika masala ya tafsiri, usiulize fahadith wala haraji, mujalladat. Akaja katika masala ya funu musnad as-sanad, masala ya sanad, alitunga kitabu chenye peji elfu tano, elfu ishirini na tano. Kitabu cha 25,000. Kilichopelekea ni kitu gani? Ni kwamba yule kijana alijua ya kwamba wakati ni athmanu shay'in fi hayati almar'i, wakati ambapo anapoupata ni thamani kikubwa katika uhai wa mtu. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Quran, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake alituonyesha kitu chenye thamani kwa mwanadamu ni wakati. Ukiangalia Al-Quran kwingi utapata Mwenyezi Mungu ameepa kwa wakati, walfajri wadhuha wallaili washamsi walasri, zote hizi ni wakati. Mwenyezi Mungu anapoapia kitu, basi kile kitu kiwa na nini? Kina utukufu na thamani. Chafahamiana, si ndio? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuonyesha kwamba hakuna kama thamani ya wakati, akakwambia wewe kama mwanadamu ya kwamba hata ukienda huko unapokwenda hutoinua nini visigino vyako mpaka ulizwe mambo manne, na mawili katika hao manne ni wakati. An umrihi fima afna, umri wake amemalizia wapi, si ndio? Wa an shababihi fima abla, barobaro wake ameumalizia wapi? Zote hizi ni wakati. Shafahamiana, si ndio? Ikawa katika dini ya Kiislamu utaulizwa wakati wako, kwa sababu ni kitu chenye thamani katika uhai wa mwanadamu. Sasa ni nyinyi mukae mkifahamu ya kwamba wakati mulionao hunu ambao mwauona kwamba mmekuja kupumzika, kwa sababu watu wengine husema skuli zimefungwa sasa tufanyaje? Tupumzika. Hakuna kupumzikwa. Tafuta kitu ambacho kwamba kitakachokushughulisha na ibada ya Mola wako, kitu ambacho kwamba kitakachokupandisha katika ilmu yako, kitu ambacho kwamba kitakachokupandisha katika maisha yako. Wewe maisha yako yote uko kwenye ibada. Ushafahamiana, si ndio? Hata utapata Usione kwamba kuja kuswali labda umefunga labda umesoma Qur'ani labda ndio wakati wa ibada peke yake. La, Qur'ani yatuambia inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati, swala yangu na ibada zangu na mahyaya, maisha yangu, uhai wangu na kufa kwangu, lillahi. Tafahamiana, si ndio? Kule maisha yako ya uhai wako wote wewe mweke nani? Allah jalla jalaluhu. Hakuna wakati wa kupumzika. Kufa kwako pia uwe kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Utaona kwamba hizi aya ambazo kwamba tunazozisoma zatupa taswira tosha ya kwamba wewe huna wakati wa kupumzika. Ukipumzika tayari bwana mkubwa apata nafasi ya kutumia, ya kupeleka mahali pabaya. Labda utapumzika utasema mimi labda baadaye nitafanya. Ile taswifu unapoiweka, Imamu Ghazali anasema at-taswifu akbaru junudi iblis, at-taswifu akbaru junudi iblis. Kule kuweka wacha mpumzike kidogo, nimekuja kupumzika, kule taswifu kuiweka nitafanya baadaye, basi ndio askari mkubwa wa nani? Wa Iblis. Pale pale hupatiliza, huwa anakupelekesha vile unavyotaka. Sasa utapata wale vijana wa zamani wao hawakupata nafasi, hawakupoteza nafasi, wakawaifanyia kazi mpaka ile kazi yao ikawa leo tuwasoma vijana wadogo tu,